Unapoteza mchezo mwingine, mchezo wa tatu mfululizo wa VPL leo hapa Chamazi. Azam FC walikuzidi wapi?
Nafikiri ni ufanisi tu wa mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia ndio kitu ambacho kwa kimeweza kufanya tukaluzi hii game. Lakini tulijitahidi kucheza kwa plani ambayo kuwa tactical discipline kuweza kumaintain Azam, lakini ule ufanisi wa mtu mmoja mmoja ulitufanya sisi tukashindwa kuhimili ile spidi na kasi ambayo kuwa Azam wenzetu walikuwa nayo, walikuwa wanatulazimisha kutaka wanavyocheza wao. Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu ambacho kikubwa kimeweza kutuangusha leo. Lakini the way kama tungekuwa na uwezo wa kuhimili dakika zote tungeweza. Tulikuwa tunajaribu kumaintain kucheza na kutofanya makosa, lakini tulikuwa tunaishia katika mitego ya Azam. Kwa hiyo yote na yote ndio game, na game ni ujanja, ujanja ukizidiwa lazima ukubali. Kitu ambacho kwa tuliplani hakikufanikiwa, tumeweza kuruhusu magoli, basi naweza nikasema ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo imeisha tena hiyo, hatukutani tena na Azam mpaka msimu ujao. Kwa hiyo kama tutakuwepo au vipi, lakini yote na yote ni sehemu ya mchezo. Mchezo unapokwisha tunajifunza kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuata.
Wachezaji ambao umewaongeza kwenye team, senior players kama Joseph Maundi, alikuwepo pia Omari Mponda, Shabani Idi, kile ambacho wanakitoa na matarajio yako vinalandana?
Vinaendana na kuna mechi nyingi tumecheza na wametusaidia, lakini kadri mechi zinavyokwenda lazima urotate wachezaji wanatumika sana. Kama unavyoona kuna wachezaji wengine hawakuwepo leo, lazima wengine watumike ili kuhifadhi miili yao ambao kuwa kama wanatumika muda mrefu unaona fatiki, kama kuna baadhi unaona muscle pull ilikuwa inawashika kutokana na kutumika zaidi. Lakini yote na yote ndio sehemu ya mchezo. Sisemi kama ndio sababu ya sisi kufungwa. Tumezidiwa katika ufanisi wa mchezaji mmoja mmoja, hiyo ndio sehemu ya mchezo. Kwa hiyo lazima ukubali pale pindi unapoteza mchezo mwenzako amefanya vizuri, basi wewe unatakiwa ujifunze nini amefanya, iwe kaenda kujifunza katika mchezo unaofuata.
Kwa ufupi kocha, michezo 10 inasalia, nafasi ya Ihefu ligi kuu unaionaje? Una feel pressure yoyote?
Lazima tuchange karata katika hiyo michezo 10, ujue utatafuta pointi ngapi ambazo zilikuwa zinaweza kuweka salama, lakini huwezi kusema target tutatimiza kama upati point. Kwa hiyo tutachagua michezo ambayo kuwa tunalazimisha tupate pointi ili tuweze kutimiza malengo ambayo kuwa kuibakisha timu. Kwa hiyo katika michezo 10 tunajitahidi tuangalau tupate point ambazo kuwa zitatuweka salama.
Shukran sana na pole kwa kupoteza mchezo wa leo. Niko pia na kocha msaidizi wa Azam FC Vivier Bahati. Ushindi tunaweza kusema ni comfortable victory, mnashinda kwa utulivu kabisa mkiwa nyumbani hii leo. Timu yako ubora ulikuwa wapi hasa hii leo?
Yes, tumshukuru Mungu kwa hali tumepata leo. Kitazama matokeo ya leo ni kwamba amekuja kwenye kusimama vizuri uwanjani. Tuko tuna mpira, kuna position tunahitaji, tumeandaa position, lakini kitu kama tumeshukuru Ihefu muda mrefu tumekuwa kama tunawazidi kwa umoja kwa umoja. Ukitazama kwenye quality kama tumewazidi, imetupa matokeo mazuri.
Idi Nado kiwango bora sana, tunaweza tukasema sasa ndo mfalme mpya wa Chamazi.
Yes, Dinado ana kiwango kizuri, sio leo tu, ni kwamba hata mechi zilizopita alikuwa kama anakuja vizuri, na inampa sura nzuri kurudi hata national team wanarudi kumwamini, inampa na hiyo motisha kurudi kutaka awe vizuri. That's why unaona kama leo anajaribu kupata mipira michache ila anaitumia vizuri, anapata mabao mawili.
Shukran sana, natamani muda ungekuwa rafiki nikuulize maswali mengi zaidi, lakini mengine nitayatunza kwa ajili ya mchezo unaofuata. Hongera kwa ushindi, unaweza kwenda kusherehekea hivi sasa.
Asante.